Away from that, Bungoma County Minister for Agriculture Engineer Herbert Kibunguchi led Bungoma County residents in celebrating World Food Day in Milima Ward of Tongaren constituency. Here is more to that story from our reporter Faith Nyongesa.
The Minister of Agriculture for Bungoma County, Engineer Herbert Kibunguchi, recently emphasized the importance of crop diversification among local farmers during an event aimed at promoting food security. He highlighted that diversifying crops is crucial to preventing hunger and ensuring a stable food supply for the community.
Tumekuja hapa leo kwa World Food Day kuangalia vile tunaweza ku increase yield yetu kwa mimea so that tuwe na chakula ya kutosha na tena tuweke pesa mfukoni. Na tunataka tuendelee kudiversify. Kitu cha muhimu, ukidiversify inasaidia hata hiyo udongo mahali unapanda, kwa sababu udongo unatakana different mimea at different times.
Kibunguchi advised farmers to conduct soil tests to better understand their land's need. By identifying the appropriate seeds and fertilizer tailored to their specific soil conditions, farmers can achieve higher quality yields. This practice not only supports individual farmers, but also contributes to the overall agricultural productivity of the region.
Saa hizi lazima tuanze kuangalia vitu vingi kwa mchanga wetu. Kwanza lazima tutest mchanga to make sure hiyo mchanga na hii mimea zenye tunataka kukuza ni zinaambatana.
Accompanied the minister were senior officials from the Bungoma County Agriculture Department, including Dina Makoha and Andrew Musungu. Their presence underscored the government's commitment to supporting farmers and enhancing agricultural practices in the county.
Tunahimiza wakulima wetu, other than kupanda na kuvuna yenye inatosha kukula, tupande tuvune yenye inaweza kututosha pia kuuza ili tujimudu.
Tunawahimiza wakulima wetu watie bidii na pia tutawapea support katika capacity building kupitia miradi kama NAVCDP, KELCOP, Kenya Livestock Commercialization Projects.
Several companies specializing in seeds and fertilizers such as Kenya Seed, Seed Company, and Apollo showcased their products at the event. These companies provided farmers with valuable information and options for improving their crops yields, helping to bridge the gap between agricultural innovation and local farming practices.
Ambia wakulima unapanda na mbolea, utop dress mara ya kwanza at knee high, na ikifika wakati ya tasseling uweke top dressing ya mwisho.
Ni vizuri mkulima kujitayarisha mapema. Ni nini nasema mkulima ujitayarishe mapema? Tunajua mchanga ambao tuko nayo saa hii hapa Kenya ni mchanga ambao umechoka. Unaweza nunua mbegu mzuri kutoka Kenya Seed, unaweza nunua 6213 yako vizuri, ununue 6614 yako vizuri, lakini mchanga wako umechoka. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kuwafahamisha wakulima ya kwamba fanya kitu tunaita soil testing.
Overall, the event not only focused on immediate agricultural practices, but also aimed at building a sustainable framework for future food security in Bungoma County. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Faith Nyongesa.